Hello, hello my people. Habari zenu, mambo? Bila shaka mko poa. Mimi kama mnavyonisikia niko poa, naendelea vizuri kabisa na shughuli zangu za ujenzi wa taifa. Yes. Leo ninakwenda kuwaonesha njia rahisi kabisa na salama ya kuondoa matumbo makubwa, vitambi. Ni njia rahisi kabisa. Tutakwenda kutumia ndimu, limao hili, au pia unaweza ukatumia ndimu. Tutakwenda kutumia asali. Tutatumia pia na maji. Njia rahisi kabisa. Tutatumia pia na maji. Hakikisha maji yako yanakuwa ya vuguvugu. Hii ni njia rahisi kabisa na salama. Kumbuka maji ni afya. Tuhakikishe tunakunywa maji kwa wingi kwa sababu maji ni afya. Pia ndimu ina vitamin C na ina uwezo wa kuchoma mafuta yote tumboni. Na tutakapokwenda kutumia maji ya vuguvugu na limao au ndimu, tutakwenda kuondoa vitambi na matumbo yetu yatakwenda kuwa flat kabisa. Na njia hii ni rahisi rahisi sana kuitumia. Na njia hii tunaweza tukatumia watu wote, wanawake, wanaume pia tunaweza tukaitumia hii njia kuondoa vitambi, matumbo makubwa. Okay, tutakwenda kukata ndimu yetu ili limao letu kwa mfumo wa slice ndogo ndogo kabisa, kama mnavyoniona hapa ninavyokata hizi slice. Kutumbukiza kwenye hii glasi ya maji ya vuguvugu. Vipande vidogo vidogo vya slice kutumbukiza katika hii glasi ya maji vuguvugu. Hizi slice ninazokata kuweka humu katika haya maji, ninatumia limao nusu kutumia kama slice. Yes, kama mnavyoona. Alafu hichi kipande ambacho kimebakia nusu nitakwenda kukikamlia katika haya maji vuguvugu. Nitakwenda kukamua ile juisi yake ndio nitakayokwenda kuitumia katika kuchanganya kwenye huu mchanganyiko wangu. Nitakamua vizuri kabisa ndimu yangu. Tahakikisha hizi mbegu zote tunazitoa. Natoa hizi mbegu. Mbegu zote. Tutakwenda kuweka vijiko viwili vya chai vya asali au vitatu, viwili au kimoja katika huu mchanganyiko wetu. Mimi nitakwenda kutumia vijiko viwili Asali kwa sababu asali pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula, inasaidia pia asali kupunguza matumbo yetu na kufanya mmeng'enyo wa chakula kuwa mzuri. Nitakoroga vizuri mchanganyiko wetu. Hii ni njia rahisi kabisa na wanatumia watu wote, wanaume na wanawake. Unaweza ukatumia kama una tumbo kubwa sana na unataka lipungue kwa haraka, unaweza ukatumia mara mbili kwa siku. Asubuhi kabla hujapata breakfast unatumia glasi moja kama hii, na jioni kabla hujapata dinner pia unatumia glasi moja kama hii. Kwa wale wote wenye matumbo makubwa, yale matumbo ya pembeni, kwa wale wote wenye mapingili pingili, tumbo kubwa na limetengeneza mapingili, hii ni suluhisho lako salama na sahihi kabisa. Ndani ya wiki moja utakwenda kuona matokeo. Usiache kurudisha mrejesho katika comment, na ninaomba msisahau pia kusubscribe, kulike na kushare katika video zangu. Na nawashukuru, asanteni sana kwa kuendelea kuwatch video zangu na kusubscribe pia. Wale wageni pia ninawakaribisha, karibuni, huku kuna mambo mazuri. Na channel yangu inaitwa Joyce Chaka's Channel, najishughulisha na mambo kede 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 ya kijamii, mazoezi, jinsi gani ya kuondoa matumbo na mambo mengine kem kem. So karibuni, endeleeni kuenjoy na kuwatch video zangu. See you guys, love you. Tutaonana tena katika video inayofuata. Thank you. Enjoy.